Bakari Malima Jembe Ulaya, habari?
Tunashukuru Mungu.
Mwanachama lakini pia mchezaji wa zamani wa klabu ya Young Africans, ulikuwa ukiushuhudia mkutano huu. Tuambie kwa kifupi namna ambavyo mkutano ulikuwa.
Kwanza kabisa mkutano mimi nashukuru umekuwa wa uwazi. Umekuwa na uwazi na ukweli. Ujue katika vitu kama hivi inatakiwa, hii ni klabu ya wananchi, inatakiwa vitu vingi vinakuwa wazi. Kwa hiyo kila mtu sasa hivi hata alipoondoka hapa anakuwa anajua kinachoendelea katika klabu ya Young African. Ni vitu ambavyo yani kwa upande wangu mimi vimenifurahisha.
Kipi zaidi kimekufurahisha mbali na uwazi wa mkutano?
Ujue ni vitu vimeongelewa vitu vingi, lakini bahati nzuri na swala la kocha mimi kwa kiasi fulani limenifurahisha. Manake nilikuwa bado na wasiwasi ni kocha gani anaweza akaja akachukua mikoba ya Profesa Nabi. Sasa kwa huyu kocha nilivyomsikia, nadhani anaweza akavaa kabisa viatu vya Profesa Nabi na vikamtosha kabisa. Ni kocha kwa kweli, mimi ninachohitajika kwa wapenzi na wanachama wa Yanga Afrika na viongozi ni kumpa ushirikiano tu. Ni kocha ambaye ana uzoefu na soka la Afrika.
Tueleze angalau kwa kifupi haya ambayo umeyasikia haya kwa kocha Miguel Gamondi.
Kitu kikubwa kabisa ujue, kwanza hapa mapema watu wasije wakatarajia labda kutakuwa kuna makubwa zaidi. Zaidi inachotakiwa wamwachie mwalimu. Bahati nzuri kafika kipindi mwafaka, nadhani ataanza kufanya swala la usajili, alafu ataangalia ni wachezaji gani ambao watamfaa kwenda nao kwenye michuano ya kimataifa na ligi inayokuja yani. Sasa kitu kikubwa nadhani inachotakiwa ni kumpa ushirikiano yani. Watu wasije wakafikiria kwamba labda amekuja sasa hivi kocha kutoka Argentina kwamba tunakwenda moja kwa moja kuchukua makombe ya Afrika, tunakwenda yani kutamba nje na ndani ya Tanzania. Kikubwa kinachohitajika wampe ushirikiano kama alivyopewa Profesa Nabi. Nadhani Profesa Nabi watu walimvumilia, baadaye wakaja wakaona matunda ya Profesa Nabi. Sasa kwa maana hiyo hata huyu kocha anapokuja watu wanatakiwa wamvumilie, wampe ushirikiano. Nadhani muda sio mrefu wataona matunda ya kocha mpya.
Pengine presha ya ubora wa kocha aliyeondoka inaweza ikasababisha athari yoyote kwa kocha mpya ambaye ametambulishwa leo hii.
Mimi bahati nzuri kwa huyu mwalimu, kwa kuwa unajua amefundisha vilabu vikubwa Afrika hapa, mimi sina pressure kabisa na huyu mwalimu. Maanake bahati nzuri kishakutana na pressure kubwa zaidi yani kwenye hivi vilabu alivyopitia yani. Sasa anapokuja hapa Tanzania nadhani anakuwa ameshajua moja kwa moja yani Yanga Afrika iliingia fainali kombe la shirikisho. Kwa maana hiyo naye anajua kabisa anakuja kuchukua pressure ya mtangulizi wake yani Profesa Nabi yani. Sasa kutokana na uzoefu aliokuwa nao, mimi nadhani hawezi kubabaika sana, ataifanya kazi yake kwa utulivu na kwa kuipeleka Yanga juu zaidi yani.
Pressure pia kwa wachezaji itakuwaje? Kwa sababu tunafahamu anapokuja kocha mpya mambo mengi yanakuwa tofauti. Kwa wachezaji hii wataipokea vipi?
Nadhani kitu kikubwa zaidi manake kama huyu mwalimu angeikuta timu labda inacheza mashindano ya kimataifa au kwenye ligi, wachezaji wangekuwa na pressure. Bahati nzuri sasa hivi ligi imekwisha, anakuja mwalimu, watakwenda kwenye maandalizi ya mechi za kimataifa na mechi za ligi ya msimu unaokuja. Kwa maana hiyo kila mchezaji sasa atataka kuonesha ubora wake na uzuri wake ili achukue nafasi. Kwa sasa hivi na uhakika kabisa yani, hakuna mchezaji ambaye atakuwa na uhakika wa nafasi. Kila mchezaji atataka sasa kumuonesha huyu mwalimu mpya kwamba anastahili kuanza first 11. Kwa maana hiyo nadhani kila kitu kitakwenda vizuri.
Pia kutaka mchezaji kumuonyesha kocha kwamba anaweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza, inaweza ikachukua muda gani kwa kocha kupata kikosi chake cha kwanza?
Nadhani inaweza ikachukua kati ya mwezi mmoja na nusu mpaka miezi miwili yani. Hiyo itatokana na maandalizi ya msimu mpya wa ligi na maandalizi ya mechi za kimataifa. Nadhani bado kuna nafasi nzuri zaidi hapa mwalimu kukiandaa kikosi chake na kuangalia ni wachezaji gani ambao sasa atakwenda nao kuanza nao first 11. Na bahati nzuri ujue kwa mwalimu kama huyu nadhani na kikosi atakachokikuta na atakapowaongezea baadhi ya wachezaji, anaweza akawa na wachezaji wa first 11 na wachezaji wa sabu ambao watakuwa hawatofautiani sana, yani kama kikosi kilichopita cha msimu ujao.
Sawa, mbali na kumtambulisha kocha mpya kwenye usajili, Young Africans wapi waboreshe?
Nadhani sehemu ambapo panahitajika kuboreshwa zaidi ni pale kuongeza striker, kuongeza mawinga wawili Na hapa kwenye center back mapungufu yani sio mengi sana, ni wachezaji kama wanne hivi wanahitajika ni kuiboresha Yanga Afrika. Ni mawinga wawili, striker mmoja na unampata center back tena mmoja. Nadhani kikosi kinaweza ikawa vizuri zaidi na kikawa kimebalance yani. Kinachohitajika ujue wasifanye mabadiliko makubwa sana yani. Maboresho ni madogo sana Yanga Afrika kwa kutokana na performance ya wachezaji walioionyesha msimu huu.
Licha ya kutopata nafasi kwenye mechi nyingi, Mamadou Doumbia ni beki wa aina gani ndani ya Yanga?
Nadhani Mamadou amewakuta wakina Mwamnyeto, amewakuta wakina Jobu wako vizuri. Sasa nadhani kwa kipindi hiki, kwa kuwa wanaanza na kocha mpya na yeye anaanza mwanzoni kabisa mwa msimu, nadhani anaweza sasa akaonesha ubora wake yani wa kufanya challenge na wakina Mwamnyeto, wakina Jobu. Nadhani anaweza akawa mzuri baadaye akaisaidia Yanga Afrika.
Asante sana Bakari Malima, Jembe Ulaya.
Kazi njema.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.